Jamii ya wafugaji nchini Kenya wenye ari ya kusafirisha mifugo ughaibuni kupitia kiwanda cha mifugo cha Bachuma watalazimika kusubiri zaidi baada ya waziri wa kilimo, mifugo, uvuvi na vyama vya ushirika nchini Peter Munya kutangaza kusitisha ujenzi wa kiwanda hicho kwa kile alichokitaja kwa utepetevu wa mwanakandarasi aliyetwikwa jukumu hilo miaka michache iliyopita. Akizungumza alipozuru mradi huo, Munya amesema wizara yake itawachukulia hatua za kisheria wote waliojihusisha na ufujaji wa hela za mradi huo ambazo kufikia leo zimeigharimu serikali zaidi ya milioni 100. Amesema ripoti za maafisa waliokuwa wakisimamia ujenzi huo zimekinzana pakubwa na hali halisi alipozuru eneo hilo hapo jana.
So we are going back to the drawing board and see what we will do to make sure that the remaining works are completed soon as possible. Meanwhile, we have instructed the contractor, since already the default notice has been issued to him, not to continue with any work, because we don't want pretense that there is some work going on that will delay us again for another 1 year in the completion of this very, very strategic project. So we don't think that public resources have been very well spent in this facility. And therefore, we are going to sit down and take appropriate action on whoever is responsible for the mess.